Dabi inapaswa kuchezwa kama kuna mazingira ambayo yanausaidia mpira wetu. Yanga wapo kwenye position ya kusaidia mpira wetu sasa hivi hapa. Unajua kilichotokea siku ile ni kitu ambacho hakipaswi kutokea. Na mimi naamini kwamba mpaka sasa hivi hata bodi ya ligi labda TFF wakifikiria ile siku wanajutia labda maamuzi ambayo waliyafanya ya kuifanya mechi sichezwe wakati mpaka asubuhi mida ya saa 3 walikuwa wanaojua na wanasema mechi ipo pale pale. Unanielewa? Kama Yanga watakaza hivi hivi, whatever ambavyo itatokea, lakini watu kwenye mamlaka tayari watakuwa serious.
Nyinyi msije mkawapalia mkaa shushwa daraja hapa.
Kuna kitu
Hivi unajua kwa wenzetu kule ulitokea mfano hapo katikati. Kwa wenzetu Egypt swala lao lilifata baada ya letu, lakini lao lilipata majibu ya haraka na bingwa akashapatikana kule, sisi kuliko sisi bado tunaendelea kuzozana kwenye jambo lile lile.
kuliko sisi.
Wao si ilikuwa makubaliano ya refari anatakiwa atoke wapi?
Kwani hapa
Na unatakiwa uwasilishe ripoti kwa muda gani?
Kwani hapa tena bora hata wenyewe kuna sababu.
kilicholeta mzozo ni nini? Si ni katiba, ni nani tu kanuni ya kwamba kuna mtu alizuiliwa kufanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo.
Kanu.
Kwani kuna kingine?
Lakini kwa ile kanuni peke yake haihalalishi timu isiende uwanjani.
Si ndo maana nikakwambia watu wakajichanganya wakaahirisha mechi. Sasa mwingine anataka kujua sababu za kuahirishwa mechi. Si utakiwa uizitoe tu na useme tayari sababu ni hizo na umepanga siku nyingine. Case closed. Sasa hapa sisi tarehe 15 mimi ninachojua kwenye hii wanasema wako point of no return.
Hii ngoma haipo hii.
Ni point of no return. Kwa sababu sioni kama mechi inaweza kaahirishwa tena. Hii ni mechi au maamuzi ya kiume yanaenda kufanyika. Point of no return
Maamuzi ya kiume ya bodi ya ligi.
ya whoever, kama ni bodi ya ligi, kama ni timu, lakini hii ni point of no return. Yaani tarehe 15 ni mwisho wa hii drama yote. Mwisho wake ni hapo. Kwa hiyo it's either ipatikane solution kabla.
Kwa tarehe 15 ni siku ya hukumu ya dabi.
Mi sioni kama kuna return nyingine. Sioni kama kuna mmoja asitokee kwenye hii mechi alafu bodi ya ligi sasa tutapanga tarehe nyingine. Hamna tarehe nyingine itakayopangwa. Umeelewa? Hamna tarehe nyingine. Naona kama ni point of no return. Haina kurudi.
Hauoni kwamba Yanga na wao wanaweza wakasema kwamba na sisi hatuji, alafu bodi ya ligi na nyinyi pangeni taarifa mpya kama ambavyo yes, wanaweza wakasema kwamba
Hakuna taarifa mpya hapo. Hapo hakuna taarifa mpya. Kitakachofuata ni bodi ya ligi kutoa maamuzi juu ya mchezo huo. Alafu sasa ambao watakuwa wako kwenye receiving end ya hayo maamuzi wataenda kwenye hatua za ziada zitakazofuata.
Baada ya
Sasa watakuwa huoni kama timu moja itaona kama imeonewa kwa sababu
Ndio sasa ukishaendelea kuona, kwa sababu huwezi kumridhisha kila mtu atipaa.
yeah.
Kwa wewe kile ulichokikosea utakirectify katika namna gani? Ukipanga tena tena ni Simba akisema sasa sichezi, unaenda wapi?
Naye achezi tena.
Kwa sababu mpaka sasa hivi ligi yetu ishaenda mbali sana. Ligi yetu inaenda kuisha tarehe 22 mwezi huu wa 6.
Tuliishia hapa kwenye dabi iliyopita.
Mali anakaa imara, Mudathir Yahya Bas ameslide aucheze. Kennedy Musonda, Augustine Okejepha ameondosha mpira mbali. Hata hivyo imetafsirika kwamba ni madhambi ameyafanya Augustine Okejepha. Wanufaike Yanga.
Dangerous play. Mpira wa kichwa akaucheza na mguu na amemuonesha kwa ishara kwamba ulinyanyua mguu zaidi, na ndio hiki kilichotokea hapa. Kukuwa na shida, kwani alianza kucheza mpira wakati ana set, angalia mguu wa Don Oka, lakini kwa upande wa pili pia kama angeacha hii basi angetoa ya Clatous Chota Chama, kwani zote zilikuwa ni dangerous play.
Chama yuko nyuma ya mpira. Clatous Chama karejesha tena ndani. Maxi! Wamejiweka wenyewe Simba, wamejiweka wenyewe. Yanga ni liduda likubwa, wanararua wapinzani. Ni Kelvin Kijili amejiweka, wamoja havai mbili, yupo chini pale. Shomari Kapombe, wananchi wamecharuka. Dar es Salaam yote ni njano na kijani, vaibu limerudi tena. Osborne God Warriors, mwamba kutoka Kindu, Maxi Mpia Nzengeli wamepeleka hatari call.
Clatous Chota Chama mpira wake ule akitafuta engo ile, lakini ulikuwa unaenda nje. Pinpin akaurejesha mchezoni ukiwa unaonekana una hatari hivi. Second ball ile baada ya kusafiri akaurejesha ndani, akawa anaucheza lakini clean. Shomari Kapombe akafanikiwa kuutoa, lakini Kelvin Kijili ni kama aliurejesha. Kwa nini alivyoluka?
Ukitazama mpira Shomari Kapombe ameucheza, umekula chuma ukarudi kwenye mguu wa Kijiri ukalala ndani.
Yaani hii ngoma ilikuwa ni hatari sana.
Ile ndio goli ambalo lilitaka kuwapeleka watu kufanya uchunguzi Conakry huko, Guinea huko. Watu waende wakaangalie ni nini mtu aliitwa mara tatu.
Mtu aliitwa mara tatu.
Yaani hii ngoma ilikuwa inakataa, yani ni kama haikutakiwa kwenda ndani ya nyavu. Sawa eh?
Lakini kama watu wanairudisha iende.
Lakini ni kama ilikuwa inafosiwa tu, wewe huku ndio unatakiwa uende, kwa sababu Pimpin Kamara ule mpira aliutoa ukiwa uko nje, akaurudisha ndani.
Unataka kwenda nje.
Alivyorudisha ndani, ikapigwa ikawa inaingia golini, ikazuiliwa, ikakutana na Kijiri.
Akaurudisha.
Kijiri ni kama bwana, hii ngoma itakiwa iingie huku.
Winga.
Inga bana.
Ilitakiwa alikuwa anatoa.
Kwa hiyo kama yani pale kijua
Alikuwa anatoa Kijiri, lakini bila Kijiri pale ilikuwa inatoka ile, kwa sababu
Yeah.
na of course.
ilikuwa imeshatoka.
Yeah.
Yaani hata angetaka kuuruka tu kama kungekuwa kuna uwezekano. Mpira ungeenda nje kule.
Si Shomari Kapombe alikuwa ameshautoa pale na yuko chini anaugulia.
Da.
Da.
Ila tuache utani, hii mechi bwana iwepo bwana.
Iwepo.
Tunyima uhondo sana.
Haiwepo, lakini kwenye mazingira ambayo mpira unasaidika.
Bora wewe, mimi tarehe 8 walininyima uhondo sana.
Ila tiketi sikati.
Tiketi?
Tiketi uka.
Tiketi mimi sikati.
Kwa sababu huna
Kwa nini?
Ya kwenda uwanjani sikati tiketi mimi.
uhakika.
Uliwahi kukata lini?
Sikati.
Mkule anakata sana tiketi.
Lini?
Kwa
Sikati tiketi.
Winga.
mfano ile mechi ya
Bora uambie.
hivi kwa mechi gani ile? I think kabla ya hii mechi tulikata tiketi tulienda wote na Mkule uwanjani.
Winga anakata sana tiketi, hata asipoenda huwa tunamwakilisha.
Huwa anakata ya of course.
Hii bwana mimi sikati. Hii nitaishikilia shilingi yangu mpaka siku ya mwisho. Yaani siku mimi nitakuwa
Au kati tiketi.
Au unataka ile ya kwanza ulikata?
mtazamaji. Azam TV wapo kwa ajili yetu sisi.
Ya kwanza ulikata? Utarudishiwa refund. Yeah.
Nikate mara mbili haiwezekani. Bwana.